Tanzania, naitwa King Mwalubadu Kupe Kupe Bibamba, ni msemaji namba moja wa AC Vita Congo le champion. Ile Congo tulipiga tano Kinshasa, tulitumia putenga kidogo, tulipiga kidogo kwa kupiga tano. Tunakuja Dar es Salaam Juma Mosi, ndo tunaleta ile putenga pulutu ezangasi swaki swaki na ngae ya danger iko hapo, iko hapo. Na ingine wakikatala tunaleta ile ambayo inaitwa nguvu ya mamba kumari. Hiyo hatuji na mashabiki, tunajua mashabiki yetu yako ku Dar es Salaam. Ako nani Manyara ndenge nini? Sikia iko, sikia iko. Ako Manyara abe.
Manara huyu simpigi atanikera huyu. Anakera kweli huyu. Huyu yeye huyu.
Halo. Kaka. Mwalu.
Kwani wewe umempiga nani?
Mwalubadu.
Ndio.
Mwalubadu, mbona nakutafuta sikupati, siku mbili hizi sijakusikia.
Huna nda figo.
Mzee wa Mundende, Ndombolo.
Sitaki vitu vya kijingajinga.
Vipi imekuwaje? Mbona unipigii simu bwana? Unaumwa?
Nimepata tumbo la kuhara.
Fyoko fyoko fyoko.
Faka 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 faka.
Umekoma?
Koma nukta.
Nani kakwambia ukome?
Hebu acha mambo ya sekara masekara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious Manara.
Wera Mwalu, Mwalubadu we, Mwalu, Mwalu.
Kaza sauti.
Kula the deck. This is Simba.
Kwani mmetufunga sie bwana, si mmefunga wauza putulu putenga?
Shauri lako.
Ndio.
Fyoko.
Shaka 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 shaka.
Ah, kia Mungu. Haya, bwana tuko na King Mwalubadu hapa ndani. Salama.
Uliza wewe swala.
Salama.
La, dafa tuna swala.
Ah, hatari sana.
Salama kabisa, karibu sana.
Shukran sana, shukran sana.
Sawa, tunamzungumzia Athman Musa Masangula, ndio yeye mwenyewe, hilo ndo lenyewe lenyewe.
Ndio hilo jina la baba hilo. Hilo ndio lipo kwenye cheti cha kuzaliwa. Ukivuruga vuruga hilo tunakorofishana.
Masangula ndio la baba eh?
Ah, hilo Musa Masangula mzee alikuwa anaitwa Mungu amrehemu alipo peponi. Musa Idi Masangula.
Amin.
Ndio kwa jina lako mimi nikachukua Athmani Musa Masangula. Kuna Idi pale. Nilikuwa nataka mtoto Idi ataleta baraka alitoa, nikaacha Musa kidogo.
Shida ya tabaka gani?
Mtoto Idi ataleta baraka uje shughuli za watu.
Sawa, hata Mwalubadu umekuwa kivutio kikubwa sana kwa kuzingatia kwamba tangu mimi nafikiri tangu Jerry Muro alivyotoka kutoka Yanga, kidogo msemaji wa Yanga sasa hivi kidogo sio yule wa zile tashtiti tashtiti zile,
Tashtiti zile ndio.
Bwana Dismas.
Kwa hivyo Bwana Dismas. Kwa hivyo Dismas yeye anafanya mambo yake taratibu taratibu hivi, lakini msemaji wa timu ya pili ambao ndo hawa ndo wanasema
Wapinzani
wapinzani wa jadi, msemaji wa Simba yeye kidogo kachangamka, ana mambo fulani anaongea na matashtiti fulani na vitu vya kutisha tisha hivi nini nini na vitu vingine.
Wa jadi, ndio.
Sasa wewe ukaibuka na wewe unamsaidia Dismas pale kwa upande ule ambao kidogo umekuwa kidogo hauonekani sana. Kimekuwa kivutio kikubwa sana, mbali na kwamba wewe ni mpenzi wa Yanga lakini bado kimekuwa kivutio kikubwa.
Kweli kabisa.
Nini kilikufanya ukaanza sasa na wewe kusema nina sababu ya kufanya hivi sasa kwa ajili ya Yanga?
Mimi ni mpenzi wa Yanga, nimekuta Yanga ndani ya familia yetu. Baba Yanga, mama Yanga, kaka wa kwanza Yanga, kaka wa pili Yanga, na nikazaliwa mimi. Sasa mimi niende wapi?
Na mtoto wako mtarajiwa Yanga.
Yanga huko.
Nao wawili na mapacha wawili. Wale mapacha wawili bwana, mmoja naona pale kaka Yanga Yanga, lakini yule mwingine yule Nazo asina.
Una wasiwasi naye?
Kwa sababu nikiangalia mpira nyumbani naona yeye anagusa gusa ile jezi nyingine ile. Wewe utahama huko. Sababu wa kwenda huko. Kwetu sisi hatuna utaratibu kama huo. Takuhamisha. Kwa hiyo nilivyoikuta historia ya nyumbani kwetu, wote sisi tulikuwa Yanga, majirani zetu walikuwa ni Simba. Familia nzima na wao ni Simba. Kwa ule utamaduni nilivyokuta nyumbani wa kwamba Simba ikimfunga Yanga, sisi nyumbani kwetu tena baba yani mkorofi kweli kweli. Yaani hatuna raha siku hiyo. Na wale majirani tena ndio jirani tena. Leo mambo yameharibika huko.
Sasa nikakuwa na utamaduni, na huu ni utani wa jadi na ni jambo ambalo nafikiri Watanzania sisi utani ni jadi yetu.
Mm.
Na kuhusiana kwenye mpira ni burudani, utani ni burudani nao vile vile.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyo mara ya kwanza wakati naanza kutengeneza hizi clip za Instagram, nilikuwa na wapigia viongozi wa serikali wale kipindi Uncle Magu anachukua nchi, vile alivyokuwa anawatumbua tumbua majipu, iliniingia moyoni sana, nikasema yes, no, we got a president.
Mm. Mm.
Everybody need to support this guy.
Mm.
Kila mtu anahitaji kumsupport huyu rais. How should I do? Mimi nitafanya nini? Nikasema kumpigia, kuzungumza naye na lazima wale watu ambao walikuwa wanafanya mambo mabaya si hatujui tuwazodoe. Vile ndio nilivyoanza. Lakini nikasema no, not here. Nilijaribu siku moja nikasema bwana, kwa nini nisimpigie Manara? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najisikia yani Yanga ikifungwa, yule Manara natamani nimtoe kwenye video, nimpige header, nimpige header, nimpige header.
Ukiona anavyozungumza baada ya ushindi.
Nimrudishe, niambie nenda kazungumze tena huko. Baada ya ile wao wametufunga sisi.
Mm.
Na kila siku yule bwana akizungumza kwenye video, kwenye televisheni bila kuitaja Yanga, yule bwana hajisikii raha. Sijui ana uyanga yule.
Ndio utani wa jadi sasa, eh?
Ana uyanga yule, una uyanga wewe. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa. Na nashukuru mpaka leo Watanzania media zimepokea vizuri sana idea yangu au idea yetu sisi na timu yangu, na nafikiri hatukuwaangusha.
Mm. Mm. Mm.
We did it.
Yeah.
Wao wenyewe Yanga wamekupa nafasi yoyote kwenye hicho ambacho unachokifanya? Yaani wamekupa baraka zile kwamba bana sasa wewe kwa hicho
Mhamasishaji wa timu yetu.
Wamenipa, na hata kama wasingenipa ningeendelea tu.
Kwa sababu wewe ni shabiki.
Mimi ni shabiki.
Mm.
Yaani ilikuwa kwamba nilikuwa sifanya kwa sababu kwamba nijue kwamba kuna mtu atanilipa, hapana. Ni ushabiki tu ule.
Mm.
Ndio ucho unanifanya, ni ushabiki, na ushabiki ndio kitu ambacho kipo moyoni. Nisingeweza kukitoa. Na nasikia raha.
Ushakutana na Manara hivi?
Manara
Eh.
ndio.
Mhm.
Ndio.
Mm.
Mara ya kwanza sikuwahi kukutana naye, lakini tangu nimerudi nyumbani nimekutana naye.
Mm.
Kutana naye.
Mkacheka sana.
Manara ana maneno jamani.
Sawa, sawa, sawa.
Alikukalisha wewe tena.
Twende.
Alikukalisha.
Hawezi kunikalisha. Kamuulize. Mwambie, kamuulize. Kamuulize.
Mimi nitawatafuta siku moja niwalete wote hapa tuone nani.
Manara, salama. Kokote ulipo. Hivi kwani jamani niwaulizeni.
Eh.
Mimi kuna kitu sikielewi jamani. Naombeni mnisaidie na nyinyi tu ili na mimi msaidie. Wakati mikia matopeni wanaenda Lubumbashi, tulipata habari kwenye vyombo vya habari hapa, mlitangaza wanaondoka airport nini kila kitu. Baada ya mechi
Wako Tanga.
wewe kakwambia nani?
Mimi nimesikia hapa hapa ofisini. Si unajua hapa Azam ni ya michezo.
Wewe umewaona?
Mimi sijawaona. Ila nimeambiwa kwamba wametua
Wewe umesema hapo Tanga. Tanga.
Wakaenda Tanga.
wakapitiliza wakaenda Tanga.
Watu hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam hii?
Kwa Mwalimu Nyerere pale?
Ndio hapo.
Hapo hapo.
Acheni maskhara bwana.
Sasa wale huwezi kuwaona watu walikuwa na ndege ya kukodi.
Tuzungumzieni vitu vilivyokuwa na serious bwana. Ndege kodi kwa nazioni, kwani ndege za kodi zinapaa wapi?
Alafu hawaingilii mlango huo ambao tumezoea zoea.
Wao wameingilia mlango gani?
Ule kwenye ndege za Zanzibar kule, ndege ndogo ndogo kule
Uwani.
Mm.
wani kule. Terminal 1 kule.
Wakapanda basi lao wakaondoka zao.
Sasa ya Manara shida nini bwana?
Alafu sehemu maalum ya kuingilia kwa
Mbona mambo ya kawaida tu yanatokea kila mtu.
Hebu ongea na Manara basi tumalize.
Manara, mmerudi lini bwana?
Mm.
Mmekuja kujaje? Mbona nimekuagiza ndugu yangu vitenge hujaleta. Vumbi lile hujaleta Manara. Umepitia wapi? Au nikufuate Tanga basi, dabi mimi nije Tanga tumalizane kila jambo. Manara. Mimi ndo mwenyekiti wa roho ya Kinyangariro anzopata ile.
Sawa Mwalubadu, tunakushukuru sana sana. Tumefurahi sana kuwa nawe hapa studio kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana, lakini kwa kidogo kabisa wewe ni mmoja wa watu ambao wanahamasisha kuchangia Yanga.
Ndio.
Tumia nafasi hii nusu dakika.
Hey. Jamani, fans wa Da Yanga Africa, mabingwa wa kihistoria. Timu yetu inapita katika upepo kidogo myumba yumba, tunafedheheka jamani. Unaona? Tuchangie timu yetu, tuirudishe katika mstari ili na sisi tuje tuwapige watu tano. Hakuna kitu kitanuma kama zile tano. Na zikirudi zile siku moja, jamani tuichangie timu yetu.
Mm. Mm.
Tuchange katika platform zozote tunazoweza kimawazo kinini, tuichangie ili tuweze kuendesha timu yetu vizuri. Na hili jambo litakuja kutusaidia baadaye kama timu ikiwa na pesa yake yenyewe. Asije bosi tu akaweka hela pale, siku akiondoka tuanze kumpiga magoti yeye bwana. Ndio haya mambo yanayoendelea sasa.
Mm.
Wewe tulieni tu.
Yatakuja tu.
Wanakwambia sio kwetu sisi tu bwana. Kwani sisi tumeombewa shida bwana?
Watameza bakuli.
Ona. Fatma vipi?